Nisikie vigelegele na huko aliko. Mwaseni oye! Mtanzi oye! Mbunge wetu Mchengerwa oye! Asikie Mchengerwa wetu vigelegele kwamba wamama tuko Mtanzi. Nimeambiwa anakuja, tunampenda, wanashirikiana na mbunge wetu vizuri. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Umoja wa Wanawake wa CCM wa wilaya hii ya Rufiji, mama wangu kipenzi Rehema Mlawa, lakini kwa mujibu wa kanuni ya UWT ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya hii na ndiye mkuu wetu wa msafara, ndiye msemaji mkuu, mwenyekiti huyu niliyetoka kumtaja hapa. Lakini nikushukuru mwenyekiti wetu wa UWT wa kata, umetupokea kwa upendo, lakini bila kuwasahau wajumbe wangu wa kamati ya utekelezaji, nisimsahau baba yangu katibu wetu wa CCM wa tawi la Mtanzi na viongozi wote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Katibu wenu nitayajua tu maneno majina yenu ya huku. Awali ya yote, mimi pamoja na mwenyekiti wangu na kamati ya utekelezaji, mtambue tumeongozana na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya mkoa, lakini na yeye atajitambulisha baadaye. Sisi tunamshukuru Mungu, lakini niwapongeze wamama nyinyi, mmetupokea kwa furaha mpaka na bendera mmetuwekea. Mungu awajalie sana. Mimi nilikuwa nanong'ona na mwenyekiti nasema hawa wamama Samia anazo kura za kutosha mahali hapa Mwaseni. Kama sisi tuna mwenyekiti na kamati ya utekelezaji mmetupokea kwa mapenzi makubwa. Sina mashaka nitapeleka kwa mbunge wa jimbo salamu kwamba tembea kifua mbele, kamwambie rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, wanawake wa umoja wanawake tunaunguruma Mwaseni, shuka kwa shuka, kitanda kwa kitanda, kuhakikisha ushindi wa CCM unapatikana. Sasa mimi leo ni katibu wenu, lakini lazima niseme mnitambue. Msafara wa mwenyekiti wa UWT wa wilaya umeongozana na katibu wenu wa UWT wa wilaya ambaye ni mimi naitwa Cecilia Ndalu. Wengine nitaanza kuwatambulisha, lakini katibu lazima niseme kwa nini mwenyekiti na kamati yake ya utekelezaji wameamua kufika leo kwa wamama wenzetu hapa Mwaseni. Kwa nini ameamua kufanya ziara wilaya yote? Anasema hivi, amekuja kuwashukuru wamama mliompa kura nyingi kuliko kata zote. Ilikuwa ni Mwaseni na amesema sasa Mwaseni. Yuko hapa anatabasamu. Yaani kata iliyonipa kura nyingi ikiongozwa na mwenyekiti wetu ameshiba ni Mwaseni. Akasema, mwanangu katibu, sisi na wajumbe wako waliotupa kura tunaanza kata ya Mwaseni kwa sababu hata kura moja ya mwenyekiti haikupotea. Basi tumekuja, tuna malengo yetu. Kwanza tunapenda kuvaa, mwisho kila mmoja tutasema tugawane, lakini katibu ametusomea taarifa yake nzuri, anasema tumebadilisha mabosi wetu, mmeshaanzisha mradi wa sufuria ambazo wanawake tunapenda sherehe. Nina imani mtapata fedha nyingi Hata mimi katibu wenu wa wilaya nina viti nilivikuta.
Sana.
Kwa hiyo wamama tukianza kutikisika na harusi, viti vya UWT. Lakini kwenye misiba wamama tumeumbwa na hekima, tunapeleka bure. Mama mwenzetu aliyofiwa aweze kukaa na wageni wanaomkimbilia. Mengine sasa mimi naanza kusema, alafu baadaye nikiwatambulisha hawa siruhusiwi kusema, muweze kumsikiliza Rehema Mlawa. Kama nilivyosema ndiye mkuu wa msafara. Rehema Mlawa oye! Mliyempa kura nyingi leo kawasha Land Cruiser na mafuta, akasema katibu, silali sisinzii na wajumbe wangu, tukaseme asanteni tu. Na mimi katibu wake naanza.
Kupiga magoti na wajumbe mliwapa kura hao wajumbe wazuri. Na mimi naungana na mwenyekiti wangu kabla hajasema, ninasema asanteni kwa kutupatia kura. Asanteni wamama kwa kukiamini chama. Hii yote tunadhihirisha kwamba Samia atashinda kwa kishindo. Na mwenyekiti wangu na kamati yangu ya utekelezaji tumekuja kuwashukuru, lakini mimi kama katibu nimefurahi mmeniletea chombo, asanteni sana. Mmeniletea wajumbe wa kamati ya utekelezaji. Wanawake jeshi kubwa, UWT moto moto, UWT moto moto, moto. Chatanda wetu moto moto, moto. Makamu wetu wa UWT taifa moto moto, moto. Katibu mkuu wetu wa UWT taifa mama yule mchapakazi mtu wa Mungu moto moto, moto. Wenyewe. Waseme Mama Samia tuna wenyewe.
Kutoka nyanda za juu mpaka pembezoni mwa bahari. Hii ni Ikwiriri Center, tumekuweka kwenye ramani.